Hii ni shamba yenye maajabu haya. Nadhani kwa ufasaha wangu ulio dhaifu nimeeleweka. Sasa nikupelekeni katika shamba lingine lililoangamizwa likapigwa moto. Nani aliyoichoma moto? Wanakijiji wa Kisarawe? La. Wanakijiji wa Kisemvule? La. Shamba limepigwa moto likawa kama kiza kinene, mpaka wenye shamba walipotea, walidhani si shamba lao. Twende sambamba tuitembelee Qur'ani, Suratul Qalam, Nun. Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghummah wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. قوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa La uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ya ajaban kaifa yu'sa al-ilahu wa yajhaduhu al-jahidu wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu. Maajabu yaliyoje jamani! Vipi siku zote Allah bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, vipi siku zote anakerwa? Vipi siku zote anaudhiwa? Vipi siku zote anaasiwa? Na baya zaidi anapingwa na wenye kumpinga ya kuwa la ilaha wal hayatu madda, hakuna Mungu katika ulimwengu huu na dunia inajiendesha yenyewe. Wa fi kulli ayatin alamatun tadullu ala annahu wahidu, wakati katika kila kiumbe, katika kila alama, katika kila aya ni ishara tosha za kuwepo kwake. Ta'si ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi alqiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Vipi umuasi Mola wako na huku unasikika ukisema na ukidai ya kuwa wewe wamwogopa na wampenda Allah? La amri hadha fi qiyasi baidu. Msemaji anaapa, anasema naapa, madai yako haya yako mbali na kipimo cha akili. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, laiti mapenzi yako juu ya Mola wako yangelikuwa ya dhati na ya ukweli kabisa, basi ungelimtii, kwani innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mtu mwenye kupenda kwa yule anayempenda atakuwa anamtii na kumsikiliza. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqul الحديقة التي كانت تسقى من السماء. Ijue bustani iliyokuwa ikimwagiliwa maji kutoka mbinguni. Naam, sanaishu maa kalami al-Mustafa, tutaishi na maneno ya mtukufu wa daraja, mtukufu wa watukufu, kiongozi wa viongozi, rais wa manabii na mitume, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali ni mtume wa mwisho kabisa katika mitume na manabii wa Allah. Hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Muslim, alhadithu ayuha aljamaa hadithun sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar. Kwanza ni hadithi sahihi isiyokuwa na mashaka hata kidogo. Pili, hadithi hii iko wazi kama uwazi wa jua unapokuwa katikati ya mbingu. Rawahu al-Imamu Muslim fi sahihihi, ameipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake biraqam, ni hadithi nambari 2984, hadithi nambari 2984 min hadithi Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa radiya an jamii sahabati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi iliyotokana na sahaba wa Mtume Muhammad, sahaba ambaye ni maarufu kwa umma wa Kiislamu, sahaba anayeongoza kwa kuhifadhi na kunukuu na kupokea hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaitwa Abu Huraira. Wal Huraira jamu hirra, Huraira ni uwingi wa hirra, uwingi wa paka. Kannahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume aliyempa kunya hii, nickname hii, kapewa na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi alipomwona akiwa anapenda kuwahudumia na kuwafuga na kuwasaidia paka, akamwita Abu Huraira, baba wa mapaka. Jina lake iliyo sahihi kabisa ala asahi aqwali ulama, kauli ambayo ina nguvu zaidi kuliko kauli zote, alikuwa akiitwa Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi at-Tamimi. Anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Sasa tuingie ndani ya hadithi, uione bustani ya ajabu, uione bustani ambayo mmiliki wake alikuwa ni wa ajabu, mpaka kufikia sehemu bustani hilo maji yake, kilimo cha kumwagilia haikuwa yenye kubebwa na wanyama, hakuwa wenye kuwafunga ng'ombe akawabebesha lita kadhaa za maji migongoni ili kwenda kumwagilia bustani lake au shamba lake. Hakuwa mwenye kuchimba kisima, na hadithi ya Mtume inaonyesha wazi shamba lake na bustani lake ilikuwa jangwani, maeneo ambayo yamezungukwa na mawe, majabali meusi, ishara tosha kabisa ya ukame, na hakuna maji, hakuna ishara ya kuwepo kwa maji katika eneo lile. Lakini mbingu ya saba ilichukua majukumu ya kumwagilia bustani lile kwa muda na kwa utaratibu ulio maalumu kabisa. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam, Abu Huraira anasema amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, bainama rajulun yamshi bifalatin min al-ardi fasami'a sautan fi sahaba, kulikuwepo na mtu katika kutembea kwake mmoja ya masiku alisikia wingu ikitoa sauti, au alisikia sauti ikielekea au ikitoka katika mawingu. Sauti ilikuwa ikisemaje? Isqi hadiqata fulanin. Wingu likapewa amri, mtoaji wa amri katika ulimwengu huu, sahibu mamlaka al-uzma, mwenye mamlaka na madaraka kuu katika ulimwengu huu, Allah, Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah aliye hai ambaye hafi. Alihusiwa Mtume Muhammad katika Suratul Furqan na Allah alimwambia watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ewe Muhammad daima umtegemee Juu ya yule ambaye yuko hai daima na hafi. Al-Qayyum, msimamizi wa mambo na majukumu ya waja wake pasina kuchoka. Wacha kusinzia, hata kulala hakumpati Allah subhanahu wa ta'ala. La tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latifu al-khabir au wa huwa as-sami'u al-basir. Macho ya watu hayawezi kuthubutu kumwona, lakini yeye ni mwenye kuwaona. Katika suratu Shura anasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, hakuna chenye kufanana na yeye Allah jalla fi ulah. Fasami'a sautan fi sahaba isqi hadiqata fulan فتنحى ذلك السحاب فأفرغ ماءه في حرة، فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت الماء كله، فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمسحاته، فقال له يا عبد الله ما اسمك؟ فقال له اسمي فلان، للاسم الذي سمع في السحاب. فقال له يا عبد الله لما تسألني عن اسمي؟ فقال له إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول اسق حديقة فلان لاسمك، فما تصنع فيها؟ فقال أما إذ قلت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه وآكل أنا وعيالي ثلثا وأرد فيها ثلثه. Kuwa sambamba kabisa na maneno matukufu yaliyotoka katika kinywa cha mtukufu Mtume Muhammad. Anaeleza Mtume kisa hichi masahaba zake, anawaambia moja ya masiku mtu mmoja akiwa katika matembezi yake akasikia sauti katika mawingu. Sauti inasema nini? Sauti inasema mwagilieni haraka katika bustani la fulani. Allah, bustani ilikuwa ikitambulika mbinguni. Yatosha fahari mtu kutajwa katika mbingu, fil mala'il a'la. Nasi tumwombe Allah atujalie kuwa katika wale wanaotajwa vizuri katika al-mala al-a'la huko mbinguni. Amri inatoka wingu, inaambiwa kusanya maji, peleka maji matone kadhaa ya mvua katika bustani la fulani. Wingu tayari imejitengeneza kwa amri ya kun fayakun. Wingu ikasogea, ikabadilisha mwelekeo na kwenda sambamba na sanjari kabisa na opposite kabisa na shamba lile au bustani lile. Bwana yule aliyesikia tukio kama hilo, maajabu kama haya, ilibidi akatishe safari zake. Akasema lazima nifuatilie haya maji yanakwenda kumwagiliwa kwenye shamba gani, na alikuwa ni nani huyu, ana kitu gani cha ziada. Hakuwa mwenye kumiliki vitunguri, hakuwa mwenye kumiliki kinyamkera, hakuwa mwenye kibuyu, Hakuwa mwenye uwezo wa kunyesha mvua yeye kama yeye, kama ambavyo umma wa sasa hivi unavyodanganywa na kudanganyika ya kuwa maeneo fulani kuna mzee bingwa anaweza kunyesha mvua kwenye shamba lake peke yake. Hilo sisi tunapinga, tunasema kama Allah alivyosema katika suratu Ash-Shura, wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yunshiru rahmatahu wa huwa alwaliyul hamid. Na yeye Allah ndiye anayenyesha mvua baada ya watu kukata tamaa. Twende katika awakhir surati Luqman, mwishoni kabisa mwa surati Luqman, Allah anaeleza katika mambo matano ambayo hakuna mwenye uwezo wa kuzijua isipokuwa yeye, pale aliposema inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu alghaitha. Allah peke yake ndiye anayenyesha mvua na anayejua mvua itanyesha lini. Ama maji yale unayoyaona yanaangushwa katika shamba la bingwa fulani, elewa ya kwamba haya ni kiini macho. Allah anasema ndani ya Qur'ani, saharu saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim. Wanaroga macho ya watu. Watu wanaona uhalisia ni huu, kumbe uhalisia hauko huu. Twende sambamba na yule bwana, tuwe tayari kumsindikiza. Mvua imeanza kunyesha katika bustani la yule bwana. Na kwa nini isiwe hivyo wakati amri imeshatoka min sahibil amri, kwa mtoaji wa amri duniani ambaye ametamba ndani ya Qur'ani, anasema la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi hata kidogo juu ya yale anayoyatenda, bali wao ndio wenye kuulizwa. Na akasema katika suratu Al-Buruj, akasema fa'alun kwa sigha mubalagha, fa'alun lima yurid, ni mfanyaji wa yale anayoyataka. Katika suratu Al-Hajj anasema inna Allaha yaf'alu ma yurid, na akasema tena inna Allaha yaf'alu ma yasha, Allah anafanya atakayo, hakuna wa kumpangia. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ilibidi bwana huyu aifuate yale maji, kwa sababu tayari maji yanaonekana yanaanguka sehemu fulani, kama vile mimi na wewe tulivyokuwa mashahidi. Wakati mwingine waweza kutoka Kariakoo, mvua mtindo mmoja, magari foleni mpaka yanagongana, taa za traffic light zimekufa, maaskari traffic wameingia mitini, wamekimbia maji ya Allah, lakini wako tayari kupigwa na jua ya Allah muda wote, lakini maji yenye tahara ndani yake wanayakimbia. Ukiwa unakuja mtoni Mtongani kuja kusali katika msikiti huu mtukufu kabisa, Masjidu Badrin, utadhani vile vile na kule kwetu mtoni itakuwa hali ni hiyo, lakini ukifika mtoni unakuta ni kweupe na ukame wa hali ya juu. Elewa ya kuwa mamlaka ya mbingu ya saba ilipeleka amri kwa eneo maalumu kuangushwa matone ya maji yake. Ilibidi afuatilie yale maji. Angalia alipofika ndugu zangu. Faidha rajulun qaimun fi hadiqatihi, kamkuta mtu mnyonge, hana kitambi, si afsa, hana kifriza, hafanyi kazi TRA, hafanyi kazi wizarani, hafanyi kazi popote. Tai ya shingoni hajawahi kuvaa na haijui katika maisha yake. Mlala hoi, ni mtu wa kawaida, mutawadhi lillah, mnyenyekevu kwa ajili ya Mola wake. Anafanya nini? Anafurahia mvua iliyoanguka katika shamba lake au katika bustani lake, hali ya kuwa hajui kama kuna mtu kasikia maajabu ya hali ya juu juu ya haya yanayojiri katika shamba lake.
Ndugu zangu Waislamu, anafanya nini? Ametengeneza mifereji maalum na ana vifaa maalum na anatengeneza njia maalum ya yale maji asiyakose yaweze kupita na kupenya vizuri katika bustani lake, afaidike na mvua ya Allah. Lakini hapa lisanu hali al-matar, mazingira ya mvua inaonyesha haina haja kutengeneza mfereji. Usidhani ya kuwa mvua hii itakatika. Hii ni mvua maalumu kwa mtu maalumu, kwa shamba maalumu, kwa malengo maalumu, kwa ibra maalumu. Kumbe shamba lake miaka yote inaandikiwa budget jamani, na wapangaji wa budget mbingu ya saba. Allah yudabbiru al-amra, mwenye kupanga mambo ya waja wake, asiyeghafilika na asiyelala na asiyesinzia. Bwana yule alipoona haya ni mambo yaliyo wazi, si kiini macho, aliacha shughuli zake, anafuatilia haya maji yanaangukia wapi. Kitu cha kwanza kabisa alipo confirm, wanasema alipohakikisha na akathibitisha ya kuwa tayari maji yameanguka katika shamba, bustani yamelishuhudia na maji yameyashuhudia yakimwagiliwa, bimaana mvua ikinyesha katika shamba la huyo mtu. Kilichobaki ambacho akataka kuhakikisha na kuthibitisha jina la yule bwana ambalo amelisikia, itakuwa ni yenyewe, huyu ndiye niliyesikia jina lake likiitwa likitoka katika wingu, pelekeni maji katika bustani la fulani. Akamwambia, ya Abdullah, ewe mja wa Allah. Anamsemesha sasa, anasemeshwa mmiliki wa bustani, masmuk, tafadhali niambie jina lako ni nani? Anataka kuendelea kujiridhisha, anataka kuendelea kuamini yale aliyoyaona kwa masikio yake, kwa macho yake. Bwana yule akasema, ismi fulan, jina langu mimi ni fulani. Lilismi alladhi sami'a fi sahab, jina lile lile alilolisikia katika wingu. Baada ya kumtajia jina, mwenye bustani na yeye akawa amezinduka, akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Mungu, na wewe vile vile, limadha tasaluni an ismi, kwa nini unaniuliza juu ya jina langu? Ilibidi awe mkweli, ilibidi awe mkweli apate kupata mengi zaidi. Akasema, inni sami'tu sautan fi sahabi alladhi hadha ma'uhu yaqulu, anasema nimesikia sauti katika wingu, wingu ambalo maji yake ndio haya yananyesha. Kumbuka ya kuwa wako ndani ya bustani na maji yanaanguka, bimaana mvua inanyesha na wao wananyeshewa na wao wanaroa. Wa anzalna minas samai ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maitan. Allah anasema kama ilivyokuja katika Suratul Furqan, na tumeteremsha kutoka mawinguni maji yaliyotahara ili kufufua miji na maeneo na vitu ambavyo vilikuwa vimekufa kupata nguvu na uhai baada ya kufikiwa na maji hayo. Akamwambia, wingu hili ambayo haya ndiyo maji yake yanaendelea kunyesha katika bustani hili, nimesikia ikisema, nendeni pelekeni mvua na maji, nendeni mkamwagilie shamba au bustani la fulani. Lismik, jina lako kabisa hili hili uliloniambia. Kisha akamwambia, fama tasnau fiha, ewe ndugu yangu, inaonyesha wewe ni mtu mkubwa, inaonyesha wewe ni mtu wa kheri, Inaonyesha wewe ni mtu wa pekee, inaonyesha wewe ni mtu wa ajabu. Hebu niambie siri ya mafanikio yako na siri ya bustani lako. Nini unafanya katika bustani hili mpaka leo Allah atoe amri malaika wasimamie jambo hilo? Wakasema baadhi ya ulama ulhadith, ni malaika, sauti aliyoisikia ni sauti ya malaikatu Rahman ikitoa amri baada ya kupokea amri kwa mtoaji wa amri. Lakini watu wema siku zote wakiulizwa siri ya mafanikio huwa hawafichi fichi, huwa hawana roho mbaya ya kuwaficha wenzao. Huwa wanawaambia, ndugu yangu, hii bidhaa umenunua wapi? Na wewe umenunua Kariakoo Shimoni. Unamfunga mwenzio kwa uroho mbaya na unamwambia hii haipatikani hapa, nimeletewa kutoka nje. Kisa ni nini? Na yeye asipate akauza. Unafikiria masala ya riziki. Anasema mwenye kusema, la ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali الرزق في اللوح مكتوب مع الأجل فلو صبرنا لكان الرزق يطلبنا لكنه خلق الإنسان من عجل. La ta'jalanna, usiwe na haraka, usiwe na pupa, usiwe na papara. Kwa nini? Fa inna arrizqa falaysa arrizqu bilajali, kwani riziki haiji kwa pupa na kwa papara na unavyotaka wewe. Arrizqu fi lawhi maktubun maa alajali, riziki yako pamoja na ahadi yako ya kuondoka duniani tayari umeshaandikiwa katika lauhul mahfudh tokea una miezi 4 katika tumbo la mama yako. Falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, lau kama sisi tutakuwa na subira na riziki na mipango ya Allah na taratibu zake, basi riziki itatutafuta yenyewe kabla ya sisi kuitafuta. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajali, lakini si ajabu hilo kwa sababu mwanadamu yeye ameumbwa akiwa ni mwenye haraka haraka. Akamwambia, ilibidi atoboe siri ndugu yake. Sasa anamwambia sababu ya kumuuliza jina. Sasa anambana, anamwambia nipe siri, unafanya nini katika bustani hili mpaka wewe unaandikiwa lita kadhaa za maji kutoka mbinguni? Wenzio wanabeba maji vichwani, migongoni, wenzio wanapata hasara, wanakodi magari na wanyama, wewe una presha na pengine hujui kama kuna lita maalum zimepangwa kwa ajili ya bustani lako hili. Hebu niambie, kuna kitu utakuwa unakifanya? Fama tasnau fiha, unafanya nini wewe katika bustani lako hilo? Famadha ajab, amejibu nini? Wamadha qala lahu, alimwambia nini? Wama sababu alladhi adda an tusqa hadiqatuhu min as-samai as-sabi'a, na alimtajia sababu gani hasa iliyokuwa ikipelekea shamba lake au bustani lake likinyeshewa na likimwagiliwa maji maalum kutoka mbinguni. Famadha hadath, kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Amma ba'du, ikhwata al-islam wal iman, ahbab rasulillah, ha ana a'udu ilaykum usikum wa usi nafsi al-muqassirata fi haqqi llahi bitaqwa llahi, وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين المخلصين له. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu mzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ninamwomba Allah kwa utukufu wake ndani ya nyumba yake tukufu hii, ndani ya mimbari hii tukufu, ndani ya siku hii tukufu, sote atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi za hali ya juu na afya tele kabisa. Mwenye bustani sasa anaanza kueleza kipi hasa anachokifanya katika bustani lake. Akasema, ama idh qulta hadha, ama baada ya kusema haya, fa inni, kwa kuwa umeniambia mambo mazito, sina sababu ya kukuficha, wacha na mimi nikuambie. Fa inni anzuru ila ma yakhruju minha, bustani langu likisha stawi, bustani langu likisha fikia hatua nzuri, sasa inaanza kutoa mazao, sasa nataka kuanza kuvuna. Natazama kwanza juu ya kile kinachopatikana katika mwaka huu, na igawanya katika mafungu matatu. Sikiliza fungu la kwanza kabisa, faatasaddaqu bithuluthihi, thuluthu nzima ya kile kinachotokana na bustani hili mimi nakitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Wa akulu ana wa iyali thulutha, thuluthu ya pili nakula mimi na wanangu. Wa aruddu fihi thuluthahu, na thuluthu ya tatu nairejesha tena ndani yake. Huyo ndiyo mfanyabiashara hodari, huyo ndiyo businessman wa kimataifa anayejua ya kuwa katika biashara yake kuna fungu maalum si ya kwake. Twende sambamba na Suratul Maarij. Sikiliza Allah anapowatakasa waumini wenye kusimamisha na kudumisha sala tano pale aliposema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Istithnai ikaja kwa watu hawa maalum, illa almusallin, isipokuwa wale waswaliji, alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao juu ya sala zao ni wenye kudumisha, hawabib, hawasali Ijumaa hadi Ijumaa, hawasali Ramadhani hadi Ramadhani, hawasali Idi hadi Idi. Kisha Allah akasema wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Hawa ndio wenye akili, wenye kutambua wazi kabisa katika biashara zao, iwe genge, iwe duka la hardware, iwe duka la spare, iwe hoteli, iwe nyumba apartment za kupangisha, akili yake akimbilii kwa mwezi ngapi, kwa mwaka ngapi. Akili yake anauliza kwanza, kwa mwaka kiasi cha Allah ni kiasi gani? Huyu bwana kilichompelekea mpaka bustani lake kupata jina mbingu ya saba, hadi Allah kuipa kipa ya umbele au kuipa maana fulani.
Anatazama kinachotoka katika shamba lake kutokana na mazawa, hafikirii kutafuta kenta tani 2.5 au 3 kwamba wapi pa kupeleka matunda haya, isipokuwa kitu cha kwanza anafanya mahesabu, anasema kwanza nitoe haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, yaqulu al-Mawla jalla fi ula, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ni amri amepewa Mtume Muhammad. Mtume akuambiwa omba kwa waumini kuchangia dini, kuimarisha dini, kujenga nyumba za Allah, kujenga nyumba za Qur'ani, madaris. Mtume akuambiwa piga virungu, Mtume akuambia bembeleza, Mtume akuambiwa kwamba waombe. Khudh kwa fi'li amri, chukua, kwani si cha kwao. Katika mali zao sadaqatan tutahiruhum wa tuzakkihim biha, chukua katika mali zao yale mafungu maalumu ambayo si ya kwao, kwa maslahi yao waweze kutoharika na kutakasika kupitia katika sadaka hizo wanazotoa kwa ajili ya dini. Watoaji wa sadaka, wachangiaji wa mambo ya kheri, wenye kujitolea kwa hali na mali kwa ajili ya dini ya Allah, wenye kutoa fungu maalum katika biashara zao wakajua ya kuwa hili si la kwao, waliombewa dua na nani? Waliombewa dua na mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, Mtume Muhammad. Aliambiwa wasalli alaihim, watakapokuwa tayari kutoa katika mali zao kile ambacho si cha kwao kwa ajili ya kuendeleza Uislamu. Wasalli alaihim, wassalatu fi lughati ad-du'a, waombee dua. Kwa nini? Inna salataka sakanun lahum, hakika dua zako ni utulivu kwao. Leo hii wafanya biashara wangapi ambao pia ofisi zao zinanyeshewa na mvua ya mapesa kutoka mbinguni? Wapo. Tusilaumu watu wote, japokuwa ni wachache mno. Wapo ambao mbingu na mawingu kama ilivyopewa amri na sauti ikasikika, pelekeni maji maalum katika bustani la fulani, pia inatoka siku zote sauti, pelekeni kheri na baraka na utajiri, na fungueni milango yote kwa ofisi fulani na ofisi fulani, kwa duka fulani hardware, kwa duka fulani ya spare, kwa duka fulani au ya showroom fulani ya magari, na kwa mtu fulani. Na kuna watu maalum kila kukicha biashara zao zinaombewa kufilisika na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi iliyo sahihi sote tunaifahamu, Mtume anasema ma min yawmin yusbihu al-abdu fihi, hakuna siku ambayo katika masiku yote, kila siku kunako kucha tu, illa wa malakani yanzilani, malaika wawili wanateremka hadi ardhini. Mmoja anasema Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Allah, tumeamka mapema asubuhi hii kabla hawa mabwana hawajafungua maduka yao na biashara zao, tunakuomba ewe Allah. Malaika anaomba, kila mwenye kutoa kwa ajili yako leo umpe maradufu. Na wa pili anasema Allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Allah, kila atakayezuia siku ya leo kutoa mnyime mara mbili, amfilisilie mbali kabisa. Tathmini inaonyesha Waislamu tumekuwa ni mabakhili mno katika kuisogeza hii dini. Tathmini inaonyesha hii dini haiendi kwa michango yetu sisi Waislamu.
bali inakwenda kwa rehma zake mwenyewe Allah. Katika Suratu Safi anasema wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Katika Suratu Tauba anasema wayaba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha alkafirun, kwamba ameahidi Allah atatimiza nuru ya Uislamu hata makafiri wakichukia mpaka kiyama itakaposimama. Basi kwa kuwa inakwenda kwa msaada wake, inakwenda kwa nguvu zake na kudra zake, siye ndiyo tulale? Tathmini inaonyesha ikifika siku ya ibada ya wasiokuwa Waislamu, Jumapili moja wanakusanya mamilioni ya pesa. Mimi kama dai wa Kiislamu katika jiji hili la Dar es Salaam, sidhani na siwezi kuamini ya kuwa kuna msikiti katika jiji hili la Dar es Salaam nzima ambayo ina uwezo wa kuchangisha Ijumaa moja dola 1000. Dola 1000 sawa sawa na milioni 1.5. Siamini. Na laiti tungekubaliana ya kuwa, angalia wasiokuwa Waislamu, wanawake wanapeleka madhahabu, watoto wadogo baada ya kupendeza kuvaa koti na suti na tai, anapewa pia sadaka, analelewa kumpa sadaka Bwana Yesu tokea akiwa mdogo. Mtoto anatoa, baba anatoa, house boy anatoa, house girl anatoa, kila mtu anatoa, wanapanda ndani ya gari moja, kila mmoja ni aibu asipotoa katika Jumapili moja. Ndio maana Jumapili moja wana uwezo wa kuchangisha hata milioni 100 na kuendelea. Sisi hatuamini kwamba malipo yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, au tatizo ni nini? Tatizo ni ugumu wa maisha? Si kweli. Kwa nini wamiliki simu ya mkononi? Piga hisabu kwa mwezi unaingiza vocha kiasi gani? Ni zaidi ya 50,000 60,000. Ala alaqal mtu anatumia sasa hivi, wenyewe wanaita buku au buku unusu, yani 1000, 1500 ndio kiwango cha chini kwa siku unatumia. Kwa mwezi kiasi gani? Wallahi, laiti Waislamu tungeliamua tukawa serious na Uislamu wetu, tukasema hakuna kuchangisha misikitini siku zote, tukubaliane kila Ijumaa tupate milioni 1. Swala zote zilizobaki na masiku yote yaliyobaki tunyamaze, hakuna kuchangishana. Ijumaa tuhakikishe tunajipiga, tunapeleka milioni msikitini, kila mtu apeleke kiasi fulani, ifike milioni. Kwa mwezi itakuwa ni milioni 4, kwa mwaka itakuwa milioni 48. Kila msikiti katika akaunti yake itakuwepo milioni 48. Ikipitishwa kapu kasema tunahitaji michango, baadhi ya watu wanasema haikuthibiti kuchangisha. Utazipeleka wapi aya zote za Qur'ani zinazosema waanfiqu mimma razaqnakum min qablu an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib faasaddaqa wa akun minas salihin. Na waambie watoe katika yale tuliyowaruzuku kabla ya mmoja wao kufikiwa na umauti akasema, ewe Rabbi, nilighafilika, nilidanganyika, naomba unipe muda kidogo nikatoe kile nilichokificha katika mabenki, sawaan kana NMB au CRDB au NBC. Ya Rabbi, nipe muda nikazichomoe, nikalipe, nikatoe katika njia yako. Lakini Allah anasema walan, lan. Wataalamu wanajua kazi ya lan, kamwe walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Allah haitoichelewesha nafsi ikiwa ahadi yake imeshafika. Waislamu, nivumilieni kidogo, nitumie dakika 5 sasa kuimaliza khutba yangu hii. Hii ni shamba yenye maajabu haya. Nadhani kwa ufasaha wangu ulio dhaifu nimeeleweka. Sasa nikupelekeni katika shamba lingine lililoangamizwa likapigwa moto. Nani aliyoichoma moto? Wanakijiji wa Kisarawe? La. Wanakijiji wa Kisemvule? La.
Shamba limepigwa moto likawa kama kiza kinene, mpaka wenye shamba walipotea, walidhani si shamba lao. Twende sambamba tuitembelee Qur'ani, Suratul Qalam, Nun. Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Maneno ya Allah, Qur'ani ambayo hivi hivi ninavyokusomea juu ya mimbar kana kwamba ni ngeni kwako, hujawahi kuisoma, kumbe waijua na aya hizi umezihifadhi vile vile. Kisa ni kikubwa sana, sitaki kukichukua chote, lakini kulikuwepo na mzee katika nchi ya Yemen, katika mkoa wa Sanaa, kijiji ambacho kipo karibu na jiji kuu la Yemen. Alikuwa na shamba. Mzee mwenye kumtambua Allah na mwenye kutambua ya kuwa katika mali yake kuna haki maalumu si ya kwake. Katika shamba na yeye alikuwa akitoa kwa wahusika. Ikifika ule muda wa kutoa sasa, shamba lake huwezi kuwakosa walemavu wa aina zote. Shamba lake huwezi kuwakosa mafukara na masakini wa aina zote. Anawapa kwanza, alafu kilichobaki ndiyo anakwenda kukiuza, na Allah akawa anakilinda shamba lile. Baba alipofariki akaacha watoto wa kiume watatu. Watoto wakabadilika, wakaona mzee alikuwa ni mpumbavu, hakuwa na akili, hakuwa mwenye kujua future, maendeleo. Dingi unajua alizeeka vibaya, mwishoni mwa maisha yake akawa anagawagawa ovyo ovyo. Ndiyo maneno yao. Walipoikamata maskini na mafukara na wenye kustahili, wakadhani kipindi imefika na watoto wa mzee ni wema, kwani yeye amewalea katika uwema. Lakini wao watoto kumbe walikuwa na roho mbaya na tamaa za kidunia ziliwapata. Idh aqsamu, Qur'an nasema waliapa, walikula viapo ya kuwa la yasrimunnaha musbihin, kwamba leo hakuna cha maskini wala fakiri, hakuna cha nani wala nani. Hayo alikuwa akiwaendekeza mzee huko huko. Angalia Ijumaa ya leo, nenda ingia katika jiji la Kariakoo, tazama vipofu, walemavu, maskini mbalimbali wa Kiislamu wanapopiga hodi katika maduka wa Waislamu, mabilionea wanaoingiza kwa makontena, wanaomba. Walivyokuwa hawana adabu hawa watu, wanamchezea shere Allah na mtume wake. Zinaandaliwa vibakuli maalumu, vinawekwa visilva, shilingi 5 dala wewe huna, lakini wao wanazo dala. Shilingi 10, shilingi 20 zinawekwa. Akija mtu anapewa 20, bigiji hupati 20 sasa hivi kama huna 50. Wanapewa hizo. Lakini Allah anawapa mitihani, kaingia TRA kapiga, kaingia sijui mapato ya nini kapiga. Hawaoni kwamba huu ni msiba. Hata Ijumaa kusema kwamba mko wangapi, twendeni leo hoteli fulani mkapige biriani. Leo ni Ijumaa, mko 10, natoa laki kila moja 10,000.
Mpaka siku tukufu ambayo inasemwa ni siku ya Waislamu, pia watu wanachagua sadaka za kutoa. Allahu Akbar. Wakaapa wakasema tutavuna mapema usiku wa manane. Wala yastathnun. Qur'ani ikasema hawakuleta istithnai ya kuwa tutawapa watu wachache safari hii na si wengi kama idadi kubwa aliyokuwa akiibeba baba. Bora wangelisema hivyo, kesi ingelikuwa ni ndogo, lakini walisema hakuna cha nani wala nani. Wakaamshana usiku wa manane kabla ya wale maskini kwenda katika shamba kusubiria mazawa au mavuno. Lakini Allah alivyokuwa ni bingwa, anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wahum naimun, walizungukiwa na mzungukaji kutoka kwa Mola wako kabla ya wao kuamka hali ya kuwa wamelala. Moto ukapelekwa. Uliza kibiriti ilitengenezwa katika kiwanda gani? Kibiriti na moto umetoka katika mbingu ya saba. Malaika wenye kuangamiza waliambiwa washeni moto shamba hili. Na ndio maana unaona leo majumba yanaungua, kwa sababu watu hawatoi haki maalumu za Allah kutokana na nyumba hizo. Shamba likawa ni tika tika kabisa, halieleweki, jeusi kama giza, kiza kinene. Walipita shamba lao bila kujua kwamba hilo shamba lao. Walifika mbele wakasema inna ladhalun, sisi tumepotea njia, sio huku. Abdullah ibn Abbas anasema wakarudi nyuma tena, walipohakikisha ndio shamba lao wakaanza kuleta majuto, wakasema bal nahnu mahrumun. Kwa katikati wao ndugu yao yule mwenye chemba ya imani na kupenda kheri aliwaambia alam qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni mimi kwa nini msiwape baadhi baadhi mkawanyima? Kwa nini msilete istithna? Nyinyi mlisema watu wote, na mimi nikakwambieni nikakushaurini kama ndugu yenu tusifanye hivyo, tuwape hata wachache, mlikataa nyinyi. Qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin. Ikawa ni majuto, tunakusaga meno. Subhana rabbina inna kunna dhalimin, ya wailana inna kunna taghin, ya ret wa ya wel wa ya ret wa ya ret matibni bait. Sema laiti laiti ishapita, too late, haiwezi kurudi tena. Wakajuta vya kujuta, lakini shamba walilikosa. Zingatia khutba hii leo ndani ya msikiti huu adhimu kabisa, Masjid Badri, katika eneo hili la Mtoni Mtongani, shamba iliyokuwa ikimwagiliwa maji kutoka mbinguni, sababu mmepata kuzijua, na shamba ambalo limeunguzwa kwa moto wa ajabu kabisa, sababu mmejua na kufahamu. Waislam, nifunge na nihitimishe khutba yangu kwa kukwambieni haya yafuatayo. Zama hizi dini haiwezi kwenda kwa da'wa tu, kwa maneno na mawaidha tu, bila ya mifuko. Allah anasema ndani ya suratu Saf, ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah alafu wa rasulih alafu watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum. Enyi mlioamini, niwaelekezeni juu ya biashara ambayo itawaokoa na adhabu kali. Kwanza kabisa mumwamini Allah, pili na mtume wake, tatu muipiganie dini yake kwa mali kwanza, alafu kwa nafsi zenu. Leo mtu akiambiwa msikiti huu, kwanza mshukuruni Mungu, watu wa eneo hili, msikiti wenu uko sehemu nzuri sana, na maadui wa Uislamu hawapendi kuona misikiti ikikaa barabarani, wanataka misikiti yote vichochoroni. Na hapa mulipo mlitakiwa kuweka mafremu nyinyi hapa kwa ajili ya kuendesha msikiti, lakini sababu ni kwamba msikiti wenyewe ni mdogo. Leo akiambiwa Muislamu tupanue msikiti ni mdogo huu, tulibugi step tokea mwanzoni, hatukuwa na msikiti wenye msingi wa gorofa, basi tununue nyumba za pembezoni. Pengine wenye kumiliki nyumba hizo Waislamu watupu, wakiambiwa ndo wanapiga dau kubwa, wanaona hapa pa kupata hela. Kwa nini? Hela za Waislamu zinatoka Saudi Arabia, zinatoka Maskati, zinatoka Dubai. Kasema nani?
Mbona zenyewe mpaka tushikane mikono, mpaka tushikane mashati? Leo mtu akiambiwa sasa basi Muislamu jirani wa eneo hili amekubali kutoa eneo lake wakfu, lakini anataka atafutiwe banda sehemu yoyote jirani kwa milioni 10, 15, 20, kupatikana pia ni mbende wanasema, si mchezo. Waislamu, kila mmoja wenu ana haki ya kuichangia Uislamu kwa hali na mali. Wasia wangu kwenu, toeni katika yale aliyowaruzuku Allah pindi mtakapotakiwa kutoa. Toeni nguvu zenu pindi mtakapotakiwa kutoa. Toeni sauti zenu pindi mtakapotakiwa kutoa. Na tukumbuke ya kuwa Allah anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, na yeyote mwenye kujitahidi na kupigania dini yangu mimi naahidi nitamuongoza katika njia yangu. Tosheka na haya, na baada ya hutuba atazungumza mwenzangu kusherehesha na pengine kuongezea. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atutie imani na apandishe imani zetu na daraja zetu, atupe ikhlasi za hali ya juu, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, ili tuweze kupigania dini yake. Atujalie kuwa wema, atujalie kuwa wacha Mungu, atujalie tusife isipokuwa sisi ni Waislamu waumini wa kweli, na afanye mwisho wa maneno yetu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.